Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Watu wanaopenda miujiza, roho ya mpinga Kristo imemwondoa Kristo, badala ya Kristo imeweka mafuta, badala ya Kristo imeweka maji, badala ya Kristo imeweka picha, badala ya Kristo imeweka unga, imeweka chumvi, imeweka makorokoro. Unaweza kutaja mengi. Rais John Pombe Magufuli, ifike mahali tusiruhusu matapeli katika kanisa. Hawa ndio wanaharibu picha ya kanisa, hawa wanaharibu picha ya Ukristo. Kenya alikamatwa Lucy Nduta, polisi, kesi kaunguruma. Tunataka kusikia rais wetu manabii sasa wanaanza kwenda mahakamani hapa Tanzania. Na unajua nikisema hivi Rais John Pombe Magufuli anasikia sauti ya Kakobe. Nabii, endelea na mchezo huo, utakamatwa wakati wowote, utatiwa pingu, wewe subiri tu. Mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda, rafiki yangu, wewe umekuwa unasimama upande wa Bwana, umefanya kazi nzuri za heshima na kukabidhi hii kazi. Kamata manabii. Sisi bali sisi hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri bangili, hatuhubiri picha, lakini sisi hatujihubiri wenyewe. Oh, mimi nimeingia hapa, mimi ndio mwenyewe, hakuna nabii kama mimi, mimi ndio mkuu katika Afrika yote. Upako nilionao hakuna mwingine alionao. Nimesimama hapa, kila mmoja mwenye tatizo, tatizo litaondoka. Yaani wewe njoo tu hapa unishike nguo yangu, mambo yako yote yanaenda kwisha. Wewe. Kwa maana sisi hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri nani? Bali tunamhubiri nani? Bali tunamhubiri nani? Bali tunamhubiri nani? Sikiliza, tunaishi nyakati mbaya za hatari ambavyo vitu vinainuliwa ili wanahubiriwa watu vitu hivyo, kwamba uzima unatoka katika vitu hivyo, na watu wanaweka nguvu zao katika vitu vile. Tena hawa hawataki hata kuhubiri habari ya Injili ya Kristo, na Injili ya Kristo lazima iwe na toba na ondoleo la dhambi. Hawataki kuzungumzia Injili ya Kristo. Hawataki kuzungumzia juu ya mshahara wa dhambi ni mauti. Hawataki kuzungumzia kwamba mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kuokoa, lakini maovu yenu yamewafarikisha na Mungu, hata Mungu hataki kusikia. Hawataki kuzungumzia sala ya wasio haki ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hawataki kuzungumzia namna hiyo. Umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.